Asanteni sana. Mara nyingine nimekuja niwafahamishe mengi yale ambayo yanafanyika upande wa siasa, upande wa maendeleo. Langu jina ni Mjukuu, andamana pamoja nami. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe channel E, like video, comment kwenye comment section, na Mungu akubariki. Tazama hii kanda alafu nikufahamishe mengi.
Mimi niliwaeleza ya kwamba port hii ya Mombasa, wale wajuaji walikuwa wamepeleka port operation wakapeleka Nairobi. Niliwaambia kazi yangu ya kwanza ni kurudisha port operation kutoka Nairobi ije hapa Mombasa, si ndio? Si ndio? Wale majamaa walikuwa wanafikiri ni mambo ya mchezo, lakini siku yangu ya kwanza nilifanya hiyo kazi. Ile sasa kazi imebaki hapa Mombasa, mambo bado. Mimi mnanielewa? Hii port mambo bado. Hii port bado tunataka sasa tuifanyie kazi vizuri, kwa sababu ile vijana wanafanya kazi hapa port ni wachache, ni karibu vijana 8,000. Tunataka kupanga hii port pamoja na special economic zone iajiri vijana zaidi ya 50,000. Nataka munisikize kwa makini.
Unajua, mara mingi huwa watu wengi hawajui Ruto ni nani. Mara mingi watu wanamuona Ruto jinsi ananena katika kwenye podia ama kwenye jukwaa, lakini Rais William Ruto ni mtu ya kunena, lakini kutenda haitendi. William Ruto amesema kwamba wale wa jamaa waliondoa utendaji kazi ya bandari wakapeleka Naivasha. Siku ya kwanza mimi ndani ya ofisi nikarejesha bandari katika Mombasani, na bandari hii inafaa kuajiri vijana wengi 50,000. Ndugu yangu, nataka niwafahamishe ya kwamba William Ruto ni kiongozi anayecheza siasa yenye haina faida kwa Mkenya. William Ruto anacheza siasa yenye haina faida lolote kwa jamii. Ukweli iliyoko ya kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kurejesha utendaji kazi ya bandari kule Mombasani, je, ni nani amesimamia hiyo bandari? Ni nani amekabidhi jukumu la operesheni ya utendaji kazi ya Mombasa? Kama ni njia bora, William Ruto alikuwa anataka kufurahisha jamii ya Waswahili ama jamii ya Coast Region upande wa pwani wa nchi, wangempea kwamba kule nahodha ama kiongozi anayesimama katika kwenye utendaji kazi ya bandari ingekuwa Mswahili ama Mjikenda ama Mgiriama ama Mtaita. Je, uondoe utendaji kazi kule Naivasha ukarejesha pwani, na jukumu ya kufanya kazi ama kufanya kazi katika kwenye ile bandari umeajiri kabila lako ambaye anaitwa William Ruto, kama jina lake ni NMC, jina mwenza. Kiongozi ama mtu ambaye amesimamia utendaji kazi ya bandari ni Mkalenjin. Je, hao Waswahili, Mjikenda, Mgiriama, Mtaita, wao siku gani watapata jukumu ya kusimamia bandari? Jinsi rais anasema ya kwamba bandari hii ni bandari yenye thamani zaidi, ni bandari ambayo inafaa kuajiri watu wengi. Kumbukeni ya kwamba hiyo video saa hii imemaliza mwaka moja na mwezi 6 tangu William Ruto anene ya kwamba atatengeneza nafasi ya ajira kule Mombasani kwa niaba ya wana Mombasa. Lakini kiongozi anayesimamia Mombasa ni Mkale. Kwa nini hawa wana Mombasa hawajapewa haki kikatiba ili wamiliki ama wasimamie operesheni ya bandari ya Mombasa? Unajua William Ruto anafanya siasa ya danganya toto, siasa yenye kufurahisha umati, lakini ndani ya roho haipo, ndani ya mawazo yao hiyo haiko nafasi yoyote ya kufikiria utendaji kazi kama hiyo. Ndugu zangu, ukweli iliyoko, Mheshimiwa Rais bado atazidi kudanganya Wakenya.
Ukweli iliyoko, Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri wa Kenya, atazidi kuwalaghai sisi kama watendaji kazi ya taifa letu. Ingekuwa bora kama Ruto alikuwa anataka kufanya kazi ili wana Mombasa waone ya kwamba bandari hii ni faida kwetu kama wana Mombasa, ingepewa Mswahili ndiye asimamie utendaji kazi ya bandari. Kwa nini tunaleta Mkalenjin? Ni wapi hawa jamaa kutoka pwani wanafaidika katika ndani ya serikali ya William Ruto? Je, na ni faida gani wao wenyewe watapata katika kwenye utendaji kazi ya rais? Ndugu zangu kutoka pwani ya nchi, Mheshimiwa Jeffa Amason Kingi, wao pia wanafanana na rais. Owen Baya wanafanana na Rais William Ruto. Aisha Juma, hao ni wakirogosi ya serikali, hawana haja na wananchi kutoka pwani. Omar Sarai Hassan, wao pia ni watu ambao wamepeleka tumbo zao. Mheshimiwa Mohamed Ali Jicho Pevu, wao ni watu wamepeleka tumbo zao. Lakini haki ya msingi ya wana Mombasa haipo. Nafasi ya ajira katika kwenye bahari kule ya Mombasa haipo kwa wana Mombasa. Mandugu zangu, ukweli iliyoko, Mheshimiwa Rais na baadhi ya viongozi nimehesabu wanafanya maslahi yao binafsi. Ndugu yangu, kama leo hii tunasema kwamba serikali iliyoko imepata kuweka Wakenya pamoja, ni kwa nini wana Mombasa hawajapewa haki yao kwa misingi? Kwa sababu ile bandari ni mali zao, ijapokuwa ni mali ya Kenya, lakini ni mali zao. Inafaa kuteua kijana ama mama kutoka kule pwani ili asimamie idara ya Mombasa Port, ili waone ya kwamba hii ni mali zetu, tumeajiri watoto wetu. Ndugu zangu, ukweli iliyoko ya kwamba inachezwa watu wa Mombasa. Operesheni ya utendaji kazi ya bandari hiyo haikuwa imeondolewa na Uhuru Kenyatta. Yale vitu Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya ya kwamba alikuwa ameondoa masongamano ya container katika kule bandarini, wakati inangoja nchi ya jirani ya Uganda, nchi ya Uganda na DRC Congo kukuja kuibeba. Badala kaa pale kuwe na masongamano, ilikuwa imeondolewa ipelekwe kule Naivasha ili Museveni wachukue kutoka hapo wapeleke kwao Uganda. Lakini William Ruto akafanya siasa ya kudanganya, siasa shere, siasa ya kuwalaghai wapiga kura ya kwamba iliondolewa operesheni ya Mombasa, sasa tunarudisha. Ndugu zangu, ukweli iliyoko, wana Mombasa mtazidi kulia, kila kuchao mtazidi kulia. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Andamana, Mungu azidi kuwabariki.